Hawa ni Red African Grey Parrot. Tunapozungumzia kasuku ni miongoni mwa kasuku ambao wanakuwa ni wakubwa kwa size. Na wengi ambao tunajua kasuku ambao wanapatikana Tanzania ni wale lava birds, wale wadogo wadogo, wale ambao wanakuta wanapiga piga sana kelele, tofauti na ambao tulikuwa nao. So hawa hapa ni wale ambao wanaweza kashika baadhi ya sauti, maneno na wakaweza kurudia. So unaweza kusema mambo nakuta baada ya muda ninakuja narudia lile neno. Lakini mara nyingi inakuwa ni rahisi yeye kuweza kuadapt hasa akiwa mazingira ya mfano ya nyumbani, ambayo tunasema zile kauli za nyumbani zinakuwa ni zile za kujirudia rudia, tofauti na maeneo ambayo sisi tumehifadhi hapo, kwa sababu wanakuja wageni tofauti tofauti, so hawezi akakalili. Lakini wale ambao unakuta unawafuga nyumbani, unaweza kusema mambo nakuta anarudia lile neno. Unaweza kataja jina, sometimes unaweza kukaa tu sehemu unakuta tu jina lako limetajwa, usijue kama nani, kumbe usikute ni hao hapo. Pia hata hapo alipo, sometimes mwenyewe akiwa ametulia kabisa kuko kimya, unaweza kukaa kule vile ofisini unakuta kuna baadhi ya sauti zinatoka kama za majina, kama za salamu, ndio wanakuwa wanazitoa. Kimpa kitu ya anashika kupitia, yani anapohitaji kula, labda mfano umempa kitu kama tunda, mfano labda umempa pela au umempa hata karanga, so anashika kupitia mguu afu anakula.